Yes bwana, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakaachana na kocha Fadlu Davids raia wa Afrika Kusini kutokana na kocha huyo kupata ofa kubwa nchini Morocco, huku taarifa nyingine zikieleza kwamba huenda ni kutokana na matokeo ambayo kocha huyo amekuwa akiyapata katika mchezo wa dabi dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa taarifa za ndani kabisa ni kwamba kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba Sports Club wameanza mchakato wa kumpata mrithi wake, huku taarifa zikidai kwamba Simba Sports Club wamefanya mazungumzo na kocha wa zamani wa klabu ya soka Yanga raia wa Tunisia, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasreddine Nabi. Fahamu Nasreddine Nabi ni kocha ambaye alikuwa akikinoa kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini, lakini kocha huyu tunaona ameweza kujiuzulu katika klabu hiyo. Kwa hiyo huenda dili lake la kujiunga na Simba linakamilika, ndio maana ameamua kujiuzulu na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Kuna uwezekano mkubwa Nasreddine Nabi akarejea tena kuja kukinoa kikosi cha Simba Sports Club.